Leo ni wakati mwingine nimeona niseme machache kutokana na yale niliyoyaona, na kipindi kirefu nimekuwa sijasema tokea mwezi huu uingie. Nikipata fursa naweza nikafanya jambo moja, lakini kubwa zaidi nakuwa nipo kimya nikitafakari kwa kina safari ya mwaka mzima, wapi tumetoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea, changamoto gani tumekutana nazo, zipi tumezipatia ufumbuzi, zipi bado hatujazipatia ufumbuzi, na mwelekeo wetu ni upi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati naendelea kutafakari hayo, mwenzangu mmoja alinitumia clip ya mtu mmoja anayezungumzia kwa lengo ya kuelimisha watu nini maana ya neno hasad. Sikutaka kwenda kuisherehesha sana au kuizungumzia sana, lakini imekuwa ni chachu ya kuendelea kutafakari kwa kina kutokana na kusikiliza klipu hiyo. Lakini nimetembelewa na watu wawili. Mmoja wa kiume amenipigia simu, Msigwa uko wapi? Nimekuona YouTube, katika watu niliowaona, lakini wewe nimevutiwa zaidi na maelezo yako, naomba nikuone. Nikamwambia karibu, njoo ofisini kwako. Nikamwambia mimi daima ofisini kwangu mwezi huu sikai ofisini, lakini vijana wapo wanaweza kukupeleka ofisini kama kuna la kusaidiwa, unaweza kusaidiwa. Lakini takriban mimi huu ni zaidi ya miaka 15, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa nakaa hapa Kichangani takriban kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni, yani kwa Waislamu wanasema baada ya sala ya Maghrib. Baada ya hapo ndio naelekea ofisini kujumuika na wenzangu ili kupata iftari. Baada ya hapo narudi tena msikitini na natoka msikitini kwenye majira ya saa 4 usiku, saa 4 usiku, na naendelea na ratiba yangu mpaka kesho kama Mungu ameniwezesha. Bwana mkubwa yule katika maswali alioniuliza, swali moja ametaka kujua, je, T.R.Msigwa, ule mstari ukipotea mtu huyu anakuwa amepona? Au anapotumia dawa yako CD4 zinakuwa vipi, virus wanakuwa vipi na kadhalika. Maswali hayo yalikuwa mawili. Nikamwambia nami unataka nikuulize na mimi? Mimi nilitakiwa kujibu, lakini nikaona nami nimuulize. Akaniambia niulize, nikamuuliza. Ndio maana nikaona nizungumze maneno machache haya ambayo yanaweza yakawa ni msaada kwa baadhi ya watu. Nikamuuliza, wewe umetoka wapi hospitali? Umepima? Nimepima. Utakapoanza kutumia dawa hiyo ambayo unatarajia kutumia ndani ya safari ya maisha yako, je, wana utaratibu wa kukueleza kabla hujala dawa hayo ulioniuliza mimi? Akanambia mimi nimepimwa, nimeambiwa ni positive, natakiwa nianze kutumia dawa. Imekuwa ni desturi, na mimi nafurahi kwa sababu imekuwa ni desturi, watu wanakwenda hospitali hawapati majibu yanayokidhi haja, na kimbilio lao ni T.R.Msigwa. Nimekuwa nikimwomba Mungu anipe moyo wa uvumilivu. Kuna maswali mengine naona kabisa yanachekesha, lakini inalazimika niwe mtulivu, niyasikilize na niyaweze kuyajibu. Nimekuwa nikifanya hivyo kila pale ninapopata fursa ya kufanya hivyo. Nimesema mwanzo mazungumzo yangu, nilitumiwa clip na mwenzangu mmoja ambaye kidogo si ningeweza kusema nalotaka kulisema, lakini nikajiwa na kaka huyo.
Lakini wakati nazungumza na kaka huyu vile vile nikapigiwa simu na ndugu yangu mmoja, yeye anasema yuko Mbeya. Alivyojibiwa vile, lazimika aende kwenye YouTube akakutana na mimi akanipigia. Anasema ameenda hospitali, amepima.